Na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya Angela Maganga amewasimamisha kazi bodi ya chama cha akiba cha kuweka na kukopa cha Madibila Saccos wilayani Mbarali mkoani Mbeya na kuagiza viongozi wa ngazi za juu wa chama hicho wakamatwe kwa ubadhilifu wa zaidi ya shilingi milioni 500.
Hatua hiyo imefikiwa kwenye mkutano mkuu wa chama hicho chini ya mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya Angela Maganga, ukiwa ni mkutano wa kutoa taarifa ya tume ya uchunguzi ambayo imebaini masuala mbalimbali ya kifedha ambayo yamefanyika kinyume na taratibu za ushirika, lakini pia akiagiza wadaiwa wote sugu warejeshe fedha pamoja na faini.
Kwa mujibu wa sheria ya ushirika ya mwaka 2013 inaisimamisha kazi bodi iliyopo. Pili, hatua za kisheria zifuatwe.
Bainika kwamba uongozi umesababisha hasara ya shilingi milioni 505,301,834 ikiwa ni sehemu ya akiba za wanachama zilizotumika kama gharama za utawala.
Wakati wa mkutano huu ambao umefanyika mjini Madibila, baadhi ya wanachama wameshangazwa na sakosi hiyo ambayo wanadai awali ilikuwa na mtaji wa ndani wa zaidi ya shilingi bilioni 2 kukosa fedha na kutaka pamoja na hatua kuchukuliwa kwa viongozi wa ngazi za juu pia wafilisiwe mali zao ili kufidia hasara waliyosababisha.
Kimsingi wanachama wameshakata tamaa, wana akiba zao, wana amana zao, ni masikini, ni wale ambao wajane, yatima wako huko kwenye SACCOS, lakini wamedhulumiwa na wajanja.
Hata afisa ushirika huyo Manyama naye amechangia, kwa sababu kila mwaka kwenye mikutano mikuu tunaambiwa hali ya chama shwari. Sio kuwapeleka mahakamani tu na kuzuia mali walizonazo ili zifidie hela hizi.
Nikiripoti kutoka Madibila, wilaya Mbarali, mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.